Akifungua mkutano wa mwanzo wa watendaji hao, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Ami Burhani Shadhil amesema lengo la taasisi hiyo ni kusaidia kwa kiasi kikubwa kujadili njia bora za kuimarisha utendaji wa kazi na kusimamia majukumu yao pamoja na kupima ubora wa huduma wanazozitoa na kukwepa makosa ya kikazi yanayoweza kujitokeza.
Kwa ushirikiano wetu, naamini kwamba tutakwenda vizuri kwa ushirikiano pale ambapo tutakusudia hasa, kwa sababu sote ni wataalamu, sote tunajua kwamba tunafata professional na sote tunajua kwamba tunafata standard ambayo ipo kimataifa. Kwa hivyo unapofuata standard mara zote unakuwa lazima utakwenda sawa.
Akiwasilisha mada katika mkutano huo, afisa mwandamizi wa ZIAT Dr. Hamisi Mohamed Hamis amesema fani ya uhasibu ni miongoni mwa fani zenye faida kwa maendeleo ya nchi, hivyo wafanye kazi kwa uadilifu ili kufikia lengo linalohitajika. Washiriki wa mkutano huo kutoka Anise Consultant, Andrea Mabula na Aziza Amur Abdallah kutoka AA Consultant wamesema taasisi hiyo itasaidia kuipa hadhi fani ya uhasibu hasa katika kupata fursa za ajira kwa wenye taaluma hiyo.
Itasaidia jamii kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba tunasema ile professional ya hii tasnia ya kihasibu. Lakini kama tunavyojua vile vile hii tasnia ya uhasibu inahitaji ethic. Kwa hiyo tukiwa na bodi kama hii inaweza kuisimamia ama inaweza kusimamia hii tasnia ya uhasibu, watu wakaweza ku practice ile professionalism kutokana na ethic inavyotakiwa.
Taasisi ya ZIAT imeanzishwa 2023 na ina jukumu la kuwasajili wahasibu na kuwaongezea taaluma katika masuala yote ya kifedha ikiwemo kodi na ukaguzi. Zulekha Suleiman, ZBC.